Probox na kikingi ya stima ilikuwa na nyuki, na hizo nyuki zimefanya kuwe na msongamano mkubwa mahali hapa sana.
Tulikuwa tunasaidia kubeba mama mwingine alikuwa anaumwa hapa na nyuki na ile accident, na hata mimi nimeumwa kusema ukweli, na tumemsaidia na ameenda hospitali.
Sasa venye kwenda kumsaidia, juu alikuwa amelala kwa mahindi, ndio sasa hizo vitu zimetuvamia mpaka wewe unajaribu kutoa, umetoa mpaka nguo zote zinaja hivi kwa mdomo. Hiyo kitu sijaona kitu kingine kama hiyo, si ya kawaida.
Na wawe pole wahusika hao, manake hapo ndo dhiki imezaa dhiki. Kwingineko, shirika la uokozi na kuangalia maslahi ya binadamu Kenya Red Cross limejitolea kufanya kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu marufuku ya utengenezaji na utumizi wa mifuko ya plastiki. Wakiongozwa na msimamizi wa tawi la Garissa Madogo, kiongozi wa maafisa hao Idris Guyo amesema kwamba lengo la shughuli hiyo ni kuyaleta pamoja makundi ya vijana yaliyosajiliwa ili kusaidia kuisafisha miji na vijiji ambayo tayari imejaa taka za plastiki. Shughuli hiyo imeng'oa nanga katika kaunti ya Tana River. Marufuku hii inaingia siku yake ya tatu, huku shirika la mazingira nchini NEMA likiweka faini ya kati ya shilingi milioni 2 na 4 au miaka 2 gerezani iwapo mtu atapatikana akitumia mifuko ya plastiki ama kuvunja marufuku hiyo.
Tumechukua hii initiative ya clean up campaign ya polythene papers as a demonstration kwa wananchi, ili wananchi waweze kuona kuwa haya makaratasi za nylon za plastiki imepigwa marufuku na serikali. So kama shirika la Msalaba